Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yalojiri hii leo. Mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania TFDA imeeleza taratibu na hatua inayoendelea katika kubadili hali ya huduma ya maduka ya dawa baridi kuelekea katika madawa muhimu ili kuboresha huduma hiyo muhimu kwa jamii kama dhamira ya mamlaka hiyo kwa mwaka huu. Mamlaka hiyo imeeleza kuwa zoezi hilo limeanza tayari kwa kuwaelimisha wamiliki wa biashara za maduka ya madawa baridi, ambapo mpaka sasa wamiliki wapatao 1745 wamepatiwa mafunzo katika awamu ya kwanza na 300 wengine wako katika muendelezo wa kupatiwa mafunzo. Mbali na zoezi la kutoa mafunzo kwa wamiliki, mamlaka hiyo pia inaendesha zoezi la ukaguzi wa maduka hayo na vyeti vya wanaotoa huduma.
Wale wote ambao watakuwa wanafungua maduka hayo ya maduka ya dawa baridi au maduka sasa bubu, tuna hatua nyingi sana za kuchukua. Kwanza kabisa tutakuwa tunafunga hayo maduka kwa sababu yatakuwa yanaendesha biashara sio kihalali. Kwa hiyo kama hujapewa usajili, manake ni bubu, umefungua bila kuwa na kibali, kwa hiyo tutakuwa tunayafunga, lakini pia tutakuwa tunawapeleka mahakamani.
Tuendelee na Kurasa. Bei ya samaki katika soko la Feri jijini Dar es Salaam imezidi kupanda kutokana na hali duni ya upatikanaji wa samaki na ongezeko kubwa la watumiaji wa bidhaa hiyo hapa jijini. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara katika soko hilo wamesema kuwa kwa sasa soko hilo lina changamoto kubwa ya kukabiliana na maswali ya kimahitaji kutoka kwa wateja wa samaki.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ambao tunamwingia sasa hivi mwezi wa pili tunao. Kwa kweli samaki walikuwa na wachache kulinganisha na upepo mkali ambao ulikuwa unavuma kutoka kaskazini kuja kusini, kwamba bahari ilikuwa iko katika sio hali nzuri kuweza kufanya samaki waweze kufanya katika mzunguko wa kutembea ndani ya bahari ili kupatikana kwa wingi.
Walaji wa samaki sasa wamekuwa ni wengi sana mno kuliko hata walaji wa nyama. Yaani walaji wa samaki wamekuwa ni wengi sana, na samaki sasa hivi imekuwa ni chakula ambacho kinachopendwa na watu wengi sana. Na sasa hivi kama mfano aiza anakuja mteja wako, wewe unamwambia samaki yani kiasi kadhaa, basi utaona kama mfano anaweza kukuzania kwa wewe bwana mwizi, kumbe ni hamna, ni mahali pake, kwa sababu ni samaki hakuna. Hata si wenyewe tunanunua kitu, tunanunua na bei za juu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara waliopo katika eneo la Ubungo Mataa wamesema kuwa mbali na kuwepo kwa hali ya kulipuka kwa mitambo ya umeme ya mara kwa mara katika eneo la mitambo ya Songas, hali inayohatarisha maisha yao, hawataacha kufanya biashara katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema mbali na kuzifahamu athari za mitambo hiyo, hawaondoki katika eneo hilo kwani hawana sehemu yoyote ya kujipatia riziki, na kuomba serikali ifanye utaratibu wa kuhakikisha usalama wa eneo hilo badala ya kuwafukuza katika maeneo hayo.
Maoni yangu naomba serikali labda ingejitahidi kuwatafutia watu eneo zuri la kufanya biashara ili watu waweze kuwa na usalama zaidi yani katika kazi ya biashara.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi hapa niko kwa ajili tu ya abiria stand hapa, lakini tuko wote tuko jumuiya hapo, tunashirikiana wote kwa pamoja.
Hapa tuna makao maalum ya kwenda kupaki pikipiki kiongozi.
Lakini kama endapo likilipuka hili,
Ndo basi tena tunaisha.
maoni yako?
Ndo kama hivyo, tutafute sehemu ya kupaki pikipiki, tupate sehemu nzuri ya kupaki pikipiki, tutahama hapa.
Hapa ni barabara, sio mimi tu, ni barabara, magari yanapita, wanapita watu wengi, wapita njia, umeona, na pembeni pembeni huko kuna makazi ya watu, umeona. Swala sio mimi tu mfanya biashara. Serikali kama serikali inatakiwa iangalie kwamba yule aliyoko pale anapigania riski. Umeona, ujue pale mtu anapotafuta riski sio sehemu ya mchezo ujue.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.